Yeah, welcome to my YouTube channel. This is another day. My name is Frado. Na karibu sana hapa katika my YouTube channel. I believe katika channel hii utajifunza mambo mengi sana. Ukiachana na biashara tu hizi za forex, utajifunza mambo mengine mengi ya msingi hapa hapa katika my YouTube channel. Moja kitu cha msingi sana katika hii dunia ni kuhakikisha kuwa katika kila ambalo unalifanya katika usahihi, katika accuracy kubwa na katika umakini mkubwa sana. Sasa moja kitu ambacho Watanzania tunashindwa ni swala zima la communication. Na hili ndo swala ambalo linafanya watu wengi sana tusiwe na connection kubwa. So nimeandaa kipindi ambacho ni very very special kwa ajili ya watu, na pengine lack of communication skill inafanya tushindwe kuweza pengine kupata msaada kutoka kwa watu mbalimbali, the way ambavyo tunawatumia text, the way ambavyo tunaongea nao katika simu, inapelekea watu hao waone like this guy is not serious. So leo nitaenda kuelezea zaidi kuhusiana na communication skill. This is very very important. Lakini before, hakikisha umesubscribe to my YouTube channel. Baada ya kuwa umesubscribe, itakuja hiyo kengele, bonyeza hicho kikengele, then moja kwa moja kabisa utapata notification. Sasa kwa haraka haraka naomba niende direct kwenye point ya msingi sana. Connection ni nini? Connection ni, I'm not talking about connection hizo, lakini connection katika biashara, connection mashuleni, connection anywhere, okay? Na hii ni connection ambayo is more positive, sio connection ya mambo maybe ya umbea au those negative things, positive things, okay? Kwa mfano unahitaji kujuana na trader, unahitaji maybe kuwa katika group maybe la traders, maybe unataka kujiunga Black Forex group na wewe uwe moja ya watu ambao we are trading together, au unataka kuwa anyway, maybe unataka kuwa msanii, so unataka kuwa like kujuana maybe na Harmonize, na connection nayo, mueleze who are you na vitu kama hivyo. Kuna vitu vya msingi sana. Cha kwanza kabisa, lazima unapokuwa unaanza utaanza na salamu. Salamu ni very very important, lakini tunashindwa kitu kimoja. Unavyokuwa unatoa salamu is not like ni salamu tu, mfano oi. Kuna vitu lazima uzingatie. Cha kwanza lazima ufahamu ni nani ambaye unachat naye, ni nani ambaye unawasiliana naye muda huo, ni mtu wa aina gani. Kwa mfano wewe maybe unahitaji maybe investor, maybe like Mo Dewji, ndio? Maybe una your own project, your business plan, like unahitaji mtu wa kuweka pesa pale na vitu kama hivyo. Huwezi ukamtafuta tayari wewe tayari upo kwenye status like you are a businessman, so unatafuta business partner. Sasa unapokuwa unamtumia text Mo Dewji na kuandika oi, tayari unajijengea picha fulani, yeye afikirie like this guy ni kama tayari ni muuni, ni like kijana fulani tu hivi. Na hata unapokuja kumuelezea unakuwa tayari like umesha, huwa tunasema kwamba always the first sight is very important. Yaani unapokuwa unakutana na watu, umeenda sehemu fulani, unapokutana na watu maybe manywele yako umeyaweka ovyo ovyo, for example tuseme umeenda ofisini, like watu, that is the way watakuwa wanakuchukulia. It will take time mwenyewe kubadilisha mentality zao. The same way ile text ya kwanza unavyoituma tayari inajenga fikra na pengine inaweza kafanya asikujibu kabisa. Sasa it's not only kuhusiana na salamu, lakini pia lazima ufahamu kwamba salamu yako inakuwa haina umuhimu sana, especially kwa mtu ambaye hakufahamu, lakini ina umuhimu pia ambao sio mkubwa sana depending na wewe pia unavyojielezea. Salamu yako inakuja kuwa haina umuhimu na pengine kizingiti, especially pale ambapo pengine itakuwa ndefu sana, sawa, au pengine itakuwa salamu bila wewe kwenda direct na kuelezea shida yako. Kwa hiyo unapokuwa na tatizo lazima ufahamu kwamba salamu yako ni muhimu, sawa, lakini remember lile swala lako ambalo unahitaji kulieleza ni muhimu zaidi. And therefore baada ya kuwa umeshamaliza salamu kwa kufuata hicho kitu cha kwanza nilichokisema, ni vyema pale pale chini ukaandika tatizo lako ni nini. Hiyo itakuwa na msaada mkubwa sana. Kwa mfano, hi Frado, nahitaji kufahamu jinsi ya kulogin katika MT5 please. Kuna maneno fulani unatakiwa unayatumia ili kumshawishi, mfano please, yeah, maneno fulani ambayo Ataona like this, jamani mstaarabu nimsaidie. I'm telling you this is real. Mimi ni moja wa watu ambao napokea sana SMS kwa siku. Yaani kuna message fulani, kuna some people they are very, yani wako vizuri. Anaandika message unamjibu vizuri na audio kabisa because unaona yeah, this guy is serious. Lakini sasa ndugu yangu wewe for example unatuma message, oi ni aje? Unajibiwa fresh. Unajibu kesho tena, oi ni aje? Lazima tufahamu, lazima hiki kitu tukijue because bila hiki kitu kukijua hatutasaidiwa. So you have to go direct. Na kama pengine labda ukamsalimia afu akajibu kama hivyo, make sure kesho yake urudie the same mistake. Go direct kwenye tatizo lake, ushamsalimia anajua. Umeelewana? Na kuna wale wengine like usiingie inbox kwa mtu alafu ukawa una pretend kama unajuana naye wakati hujuani naye. Hiyo itamtengenezea picha kama jamaa anaweza kawa mwizi au vipi. Yaani lazima usiweke too much, yani too much, yani machino mwingi. Just be short and clear. Usielezee sana, usiandike sana. Na salamu lazima iwe fupi, usiandike kitu kirefu. Kwa mfano kuna watu anatuma audio anaandika okay bro, nitaanzia mbali, au kaka nitaanzia mbali lakini naomba nitaanzia mbali. Yani like sasa hapo unaanza kumkata maini kabisa. Wewe mwambie tu kaka, tatizo langu ni hili. Trrr, unaelezea hivi na hivi na hivi, short and clear, summarize. Sio unatuma video ya dakika, audio ya dakika 10 kweli. It is very difficult kupata msaada. Uwe msanii umemtumia Harmonize. Those guys ni watu ambao tayari wana channel kubwa za watu, wanatafutwa na watu kibao kila siku. Sasa wewe unavyowapa tena mzigo mwingine wa kukaa dakika 10 anasikiliza audio yako, maybe sasa hapo atulie. Umetuma DM Instagram, kuna wale watu wanatuma mfano, sorry sister, naweza kukuuliza swali? Sasa if you want to ask me au unataka kumuuliza huyo dada, kwa nini uanze na kumwekea swali? Yaani hapo unauliza swali sasa. Usiwe mtu ambaye unapokuwa kwenye contact unampa mtu maswali. Okay? Yaani swali la kwamba aanze kukujibu tena wewe, wakati hiyo ni message ya kwanza tu unaanza kama like, yani unamweka kwenye dilemma kwamba aseme hapana au ndio. No, wewe una tatizo. If you are very serious na tatizo lako, huwezi ukampa huyo mtu nafasi ya kusema hapana. Kumpa nafasi ya kusema ndio ni kwenda direct kwenye swali lako. Kama atakujibu, kama hatajibu, it's up to him or her, kwa sababu kaamua yeye sasa. Sawa? So hivi ni vitu vya msingi sana. This is very very important. So I believe baada ya hii video unaweza kuwa umejifunza. Kama huwa unatafuta mtu wa kujibu baada ya hii video, basi wewe utakuwa bila shaka utakuwa katika hali nzuri. Try using these principles kwa mtu yoyote yule na utajibiwa vizuri sana. Kama ni salamu like utaanza hi bro, mimi naitwa labda Johnny, nahitaji kufahamu jinsi ya kuchora trendline. Hi bro, mimi ni Johnson, nahitaji kufahamu okay, au hi, mimi ni Johnson, napenda kufahamu jinsi ya kutengeneza logo au yani mtu yote yule unayemtafuta ukiwa na shida, just be short and clear. Sio unaandika hi unanyamaza hi, alafu unasubiri ujibiwe. Yani hiyo jibu lake direct atakujibu hi. Usitegemea yani labda awe ameseti zile automated messages ndio utakuta pale anakuambia can I help you, because unaweza ukamtumia text hiyo muda huo tayari ana mitext kibao. Mimi huwa sipendi kabisa mtu anitumie text nisiifungue. Ndio maana yani ukinitumia text lazima niifungue, sipendagi niwe na madeni. Lazima niifungue, lakini sasa nikiifungua nikakuta like haijitoshelezi, sometimes inakupa ugumu, inanipa hata mimi ugumu kukujibu, nikujibu nini? Bro, nina swali naweza kukuuliza? Then what should I do sasa? Why did you text me after unaniuliza kwamba unaweza kuniuliza? Kwa nini umenitafuta? Lazima tufikie hiyo sehemu. Kuna watu wako vizuri sana kwenye haya mambo. Ndio maana unaweza kuwa unajiuliza mbona mimi kila siku niko hao watu wanaringa. Sio wanaringa, you are making a mistake. Try this thing.
Na bila shaka mtarudisha feedback hapa, mtaniambia. Lakini pia lugha, jitahidi unavyokuwa unatuma message usitume misspelling, unakosea kosea herufi sana. Itamjengea picha yule mtu kusema like, ah, this guy mbona kama anaweza kafikiri labda bado yuko darasa la chini. Unajua kama sisi biashara kama hizi za forex tunaogopa sana kufundisha watoto wadogo, naweza kala ada, unaona? So lazima tujue hivi vitu, lazima tujue hivi vitu. This was a video nitakuwa najaribu kushare. Mimi nitakuwa nikiona kuna tatizo somewhere na share hapa katika my YouTube. So thanks a lot for listening. My name is Frado. 2547034625555. Hiyo ndo namba ya WhatsApp, only WhatsApp. Asante.